Kwa kweli tunaendelea na darasa yetu, na kama ambavyo ilivyokuwa tuendelee, lakini kwa changamoto za hapa na pale, basi tutapitia katika sura tuliyoiacha wiki iliyopita, tutaendeleza kadiri ya aya 5 6 hivi biidhnillah. Leo tukitokea aya 33 ya Suratul Rum. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idha massa an-nasa dhurru da'aw rabbahum munibina ilayhi thumma idha adhaqahum minhu rahma idha fariqun minhum bi rabbihim yushrikun. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza wa idha massa an-nasa dhurrun, yakiwafika watu majanga mbalimbali ya aina yoyote yale, wako safarini, upepo, wako majumbani, magonjwa na hivi, kila aina ya mabalaa. Daau rabbahum, watu hao humuomba Mola wao, munibina ilaihi, hali ya kunyenyekea kwake yeye na kurejea kwake yeye Allah kwa utulivu kabisa. Lakini thumma idha adhaqahum minhu rahma, kisha tukiwaonjesha rehma baada ya mtihani uliowafika, tukawaondolea majanga yale, idhan, pindi hizo, fariqum minhum, sehemu kundi katika wao, birabbihim, juu ya Mola wao, yushrikuna, wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo alivyokuwa katika jamii huko kipindi hicho cha Mtume sallallahu alaihi wasallama, na Allah subhanahu wa ta'ala anatutahadharisha sisi tusiwe kama wao, na inawezekana katika jamii zetu yapo hayo. Watu wanapokuwa katika matatizo wanamiminika kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akiwaondolea yale matatizo, wanaacha kabisa habari za Allah, wakamshirikisha kama watu wa mizimu, wakaenda kwenye mizimu, watu wa hivi, watu wakaacha. Ikiwa watu wanaswali wakaacha ibada za swala. Ala kulli hali, watu wanamsahau Allah subhanahu wa ta'ala katika kipindi cha neema, na wananyenyekea na kujipendekeza kwake katika kipindi kilichokuwa cha maafa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala hapa anaeleza kwa lugha nzuri ya kutaka tusiwe katika hali au katika sifa ya namna hiyo. Wanafanya hayo liyakfuru bima atainahum, ili kuweza kuyakufuru katika yale tuliyowapa. Fatamattau, Allah anaambia basi stareheni tu, endeleeni kuenjoy maisha hayo hapo duniani, lakini fasaufa taalamuna, ipo siku mtakuja jua, siku ile ambayo tutakayowakamata, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema katika surati Hud, inna akhdhahu alimun shadid, akikukamata Allah subhanahu wa ta'ala, ukamataji wake, adhabu yake, alimun, yenye uchungu, shadidu, iliyokuwa kali kabisa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatoa makemeo hapa kwamba katika yale ambayo anatuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala, basi tunatakiwa tuwe wenye kumtii wakati wote Allah, wakati tuna majanga, wakati tuna neema vile vile. Isiwe tunamkimbilia Allah kipindi cha majanga na kipindi kisichokuwa cha majanga tukawa ni wenye kumshirikisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni katika hatari kubwa sana ambazo jamii wanakuwa wanazo. Am anzalna alaihim, au tuliwateremshia wao sultana, tuliwateremshia hoja, wana kitabu chochote katika hayo wanayoyafanya wanategemea. Fahuwa yatakallam bima kanu, kitabu hicho au hoja hizo ikawa inazungumza bima kanu bihi yushrikuna, katika yale ambayo wanamshirikisha. Wana dalili yoyote juu ya yale wanayoyafanya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Acheni hayo mnayoyafanya, ndicho ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anachokikemea na kukikataza katika aya hizi. Wa idha ana, ni katika mwendelezo wa yale yale anayosema Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha adhaqna an-nasa, na pindi tukiwaonyesha watu rahmatan, tukiwapa rehma, farihu biha, wanafurahi kwa kujigamba na kujitapa na kujiona kwamba wao ndo wenye akili, wao ndo wenye maarifa, wao ndo wenye uwezo. Lakini wa in tusibuhum sayiatun, yakiwafika wao maafa, bima qaddamat aydihim, kutokana na yale waliotanguliza kwa mikono yao wao wenyewe, idhahum, pindi hizo wao yaknatuna, wanakata tamaa na kujiondoa kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kama hivi anavyotupa neema zake, basi Allah subhanahu inaweza ikafika wakati akatujaribu kutokana na makosa yetu mbalimbali ambayo tunayoyafanya, lakini tukajikuta ni wenye kukata tamaa. Lazima tusikate tamaa katika rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Awalam yarau, hivi wao hawaoni, anna Allah, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, yabsutu rizqa, anakunjua riziki, anamkunjulia riziki liman yashau, kwa anayemtaka. Allah subhanahu wa ta'ala hapangiwi, la yusalu amma yafalu, haulizi katika yale yanayoyafanya, wa hum yusaluna, hali ya kuwa sisi waja wake ni wenye kuulizwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala yabsutu rizqa liman yashau, anamkunjulia riziki anayemtaka. Awe na Allah subhanahu wa ta'ala, awe mtu huyo anamwabudu, anamtii Allah subhanahu wa ta'ala, au anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah yabsutu rizqa liman yashau, katika waja wake anamkunjulia riziki anayemtaka, wa yaqdiru, na anaibana kwa anayemtaka. Mtu unahangaika, unakwenda huku, unafanya hivi, unafanya hivi, unaona mambo hayakunjuki tu. Hayo yote ni katika mipango yake Allah subhanahu wa ta'ala. Haimaanishi mtu asihangaike kwa kusema kwamba Allah ndio mimi kanifanya nini. Wewe hangaika tu, kwa sababu hujui lini Allah subhanahu wa ta'ala atakukunjulia katika neema zake. Hangaika, tafuta asbabi. Inna likulli shay'in sababa, kila kitu kina asbabi. Hangaika katika asbabi, sio kasema mimi Mungu ndio kashanifanya niwe maskini, niwe hivi, niwe katika hali. Hangaika. Inna Allaha yuhibbul abda, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anapenda an yarahu al-abda, kumuona mja, yutibu, anashughulika fi talabil halali, katika kutafuta riziki ya halali. Allah subhanahu wa ta'ala anafurahi sana. Kwa hiyo wewe hangaika, tushughulika, hujui lini Allah subhanahu wa ta'ala atakukunjulia, atakufungulia milango ya riziki yake ukawa ni kuipata. Lakini lazima tushughulike, tuhangaike. Kwa hiyo lakini Allah yabsutu rizqa liman yashau, anamkunjulia riziki. Kuna watu akigusa tu jambo kidogo tu, basi unaona milango imefunguka. Kuna mwingine anahangaika, anafanya hivi, anafanya hivi, bado haikunjuki tu. Wewe endelea kuhangaika na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye Allah ndo mtoaji. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo mtoaji na ndo mwenye kumpa anayemtaka kwa wakati anaoutaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Inna fi dhalika, hakika katika hayo, la ayati, ni kuna mazingatio tosha, ni dalili tosha za uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, liqaumin yu'minun, lakini kwa watu wenye kuamini. Kwa watu kwenye kuamini Allah, basi hizo ni dalili tosha za kutambua na kuona uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Maanake wewe unahangaika, pengine una mipango mingi, ukiangalia projekti zako wewe ni nyingi na ni kubwa na ni productive kuliko ambazo yule ambaye mwenye riziki kubwa kabisa ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemkunjulia, lakini unaona kwamba mapato yako ni madogo kabisa, hayaendani kabisa na investment yako ambayo wewe uliyoifanya. Basi tambua hiyo yote ni mipango yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Endelea kupambana, Allah subhanahu wa ta'ala ipo siku na wewe atakukunjulia milango yake ya rehma, utajikuta upo katika riziki kubwa pengine kuliko ambavyo ulivyokuwa unategemea. Faati dhal qurba haqqahu, wapeni jamaa zenu haki zao. Jamaa zenu kaeni nao vizuri, wanaohitaji kusaidiwa wasaidiwe, wanaohitaji kuelekezwa waelekezwe, wanaohitaji kuongozwa waongozwe. Faati dhal qurba haqqahu, wapeni jamaa zenu, wapeni haki zao, waelekezeni, wasaidieni, wasimamieni, waongozeni, wapeni pale ambapo msaada pale ambapo wanapohitaji msaada kwa mujibu wa mazingira. Msiwatweze, msiwatenge, msiwanyanyapae kwa sababu labda ya elimu, kwa sababu ya mapato, kwa sababu ya hivi na hivi, kwa sababu zozote zile, msiwatenge jamaa zenu. Faati dhal qurba haqqahu, wapeni jamaa zenu haki zao wanazotakiwa kupewa. Jamaa wa karibu wana haki zao za msingi, wana haki ya kuelimishwa, wana haki ya kuelekezwa, wana haki ya kupendwa, wana haki ya hivi na hivi na hivi. Basi wapeni jamaa zenu haki zao. Lakini pia walmiskina, na maskini pia wapeni haki zao. Maskini wanahitaji kupewa, maskini wanahitaji kubembelezwa, maskini wanahitaji kuelekezwa, maskini sio watu wa kuwanyanyapaa na hivi na hivi. Wabna sabili, na wasafiri waliokatikiwa na safari zao, basi wasaidieni, wapeni haki zao vile vile. Dhalika khairu, kufanya hivyo ni katika jambo bora kabisa, lakini lilladhina yuriduna wajha Allah, kwa wale wanaotaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni jambo bora kabisa.
Kuungana katika udugu, kuwasaidia maskini, kuwasaidia wasafiri walioharibikiwa, ala kulli hali kumsaidia kila anayestahiki kustahiki. Khairun, ni jambo bora, lilladhina, kwa wale ambao kwamba yuriduna wajha Allahi, wanaotaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ulaika humul muflihuna, na wao ndio waliofaulu, wao ndio waliofanikiwa. Kwa hiyo tukae vizuri na jamaa zetu, tukae vizuri na ndugu zetu, tukae vizuri na maskini, tukae vizuri na wasafiri, na ala kulli hali kila mtu tukae nao kwa namna mzuri, tuwaelekeze kwa namna mzuri, tuwajibu kwa namna iliyokuwa bora kabisa. Hivi ndivyo namna ambavyo tunavyotakiwa. Allah subhanahu wa ta'ala ndio anatuelekeza katika aya hii. Wama ataitum min riba, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wama ataitum min riba liyarbu fi amwali nnas, na yale ambayo mlioyatoa kwa watu mpate ziada. Wama ataitum, na yale mlioyatoa min riba, katika njia ya kutaka ziada, liyarbu, ili mpate ziada, fi amwali nasi, katika mali za watu, fala yarbu inda Allah, vitu hivyo havina baraka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hivi imeenea mambo ya msaada, mtu hata mitaani huko anaweza akakwambia bwana ustadhi, bwana niazime buku bwana, nikipata nitakuleteshea 2000 bwana. Imekuwa kitu cha kawaida, watu wanaona, yani mtu hawezi kupata msaada katika njia ya kawaida. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ndo anakataza msitoe ili mpate ziada kutoka kwa watu, kwamba bwana mimi nakukopesha bwana, mwisho wa mwezi utaleta na kiasi hiki, au riba yangu mimi ni 5%. Na watu wa makazini sisi pia tunazo tabia hizo, tunazo vile vile tunapowakopesha watu wenzetu wa makazini au wengine wa mtaani. Mtu anajulikana kabisa kwamba yeye anakopesha, mimi nina interest ndogo tu, 2% tu au 5% tu kwa muda huu. Na hii aya yote ni makatazo na ni makemeo na ni mambo mabaya kabisa. Riba ni katika kitu kibaya kabisa, mlango wa riba. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa'dhanu biharbin min Allah, yeyote yule ambaye asiyekatazika na riba basi ajue kwamba ametangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu atambue haina baraka yoyote hiyo mali ya ziada unayoichukua. Na wapo watu wengi waliokuwa wanachukua riba na nini, mwisho wake unaona ulikuwa kiasi gani. Inawezekana hapa duniani yakaonekana na inawezekana yasionekane. Ala kulli hali ni katika mambo mabaya au katika vitu vilivyokuwa vibaya ambavyo havihitajiki. Wama ataitu, na vile mnavyovitoa, min zakati, katika zaka au sadaka, turiduna wajha Allahi, mnakusudia mnavitoa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, basi faulaika, watu wa namna hiyo, humul mudhafuna, wao ndio wenye kuongezewa. Allah subhanahu wa ta'ala atawaongezea, atawakunjulia, atabariki katika vitu vyao wanaotoa kwa ajili ya kutafuta ridhahu wa thawabahu, kwa ajili basi watu wanaotoa min sadaqatin tatakarabuna biha ila Allah, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema faulaika humul mudhaifuna, wao ndio wenye kuongezewa, wenye kuzidishiwa katika yale ambayo wanayoyatoa. Allah subhanahu kwa namna yote kuongezewa kuko kwa namna nyingi. Inawezekana wewe huioni mali yako kama inaongezeka, lakini inawezekana kule kuendelea kuwepo tu ni sehemu ya nyongeza. Maana kuna watu wanaweza kuwa na mali ndani ya muda mfupi ikapotea. Kule kuendelea kuwa we unapata chochote katika mzunguko wako wa maisha ya kibiashara, maisha yako huhangaiki sana kufikiri, unajua tu kuna kibiashara chako hakiongezeki, kikipito chako kile kile tu ulichonacho cha milioni 5 cha ngapi hivi, lakini bado kinaendelea kuwepo. Ni sehemu pia ya nyongeza, kwa sababu wangapi walikuwa na msingi mkubwa kabisa, leo hata milioni 1 hawana. Sasa kule kuwa wewe kuendelea kudumu ni sehemu pia ya kuwa na nyongeza katika biashara yako. Allahu alladhi tambueni kwamba hayo mfanyaji wa hayo ni Allah alladhi, ambaye kwamba khalakakum, amewaumba, thumma razakakum, kisha akawaruzuku, thumma yumitukum, kisha atawafisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tunavyoona kila leo tunazika ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu, wazee wetu, dada zetu, kaka zetu, mama zetu na baba zetu, tunawazika kila leo. Thumma yumitukum thumma yuhyikum, kisha atawafufua. Tutafufuliwa siku ikifika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tutapigwa baragumu, basi tutafufuliwa. Sasa hal min shuraka, Allah ndo anayafanya hayo, anaturuzuku Allah, ametuumba tukawa sisi tupo hivi leo, na anatufisha tunakufa kama hivi tunavyoona hivi, lakini pia atatufufua. Sasa hayo anayafanya yeye Allah Subhanahu wa ta'ala, hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay, katika hao mnaomshirikisha Allah Subhanahu wa ta'ala kuna yeyote anayefanya chochote katika hilo? Subhanahu, ametakasika Allah Subhanahu wa ta'ala amma yushirikuna, na yale ambayo wanayomshirikisha Allah Subhanahu wa ta'ala. Hana mshirika. Hao mnaowaabudia, hao mnaowaamini, hao mnaofanya hivi na hivi na hivi mkiwategemea, hawana sifa hizi, na Allah Subhanahu wa ta'ala ametakasika na kuwa na mwenzie wenye kuwa na sifa kama hizo. Kwa hiyo kwa kuwa Allah ndo aliyetuumba, ndiye anayeturuzuku, ndiye anayetufisha, ndiye anayetuhuisha, basi tumwabudu yeye, tumtumikie yeye na tuache kumshirikisha na kitu chochote kingine kile. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii, aya ya 41 katika Suratul Rum, Allah anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahri, umeenea uovu visiwani na bara. Visiwani ukenda majanga yapo, machafu, maovu, maafa mbalimbali yapo yanawafika watu, mabalaa mbalimbali, watu wanaumwa, magonjwa yanafika visiwani na bara, magonjwa yanaenea, sijui ajali, sijui hiki, sijui mambo mbalimbali yanajitokeza, sio kwa ya kawaida. Fil barri wal bahri, haya yote yanatokea bima kasabati aidin nas, kutokana na yaliyofanywa na mikono ya watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuwekea wazi kabisa yanayotukuta haya tunayoyaona, mara njaa, mara mvua hamna, mara mvua ikija ya balaa, mara sijui kuna janga hili, mara kuna janga hili, mara kuna janga likitoka janga hili halijakaa vizuri limeibuka lingine. Haya yote bima kasabati aidin nas, ni kutokana na yaliyofanywa na mikono ya watu. Wayafu an kathiri, lakini Allah anapuuzia mengi. Tunafanya mengi mabaya, lakini Allah anatusamehi, anatupuuzia, anaturehemu, anafanya hivi, anafanya hivi. Lakini majanga mengi yanayotukuta ni kutokana na matendo yetu sisi wenyewe, na anatuletea hayo majanga liudhiqahum ba'd alladhi yamil, ili wapate kuonja, wapate kuona ubaya wa yale ambayo leo wafanya, la'allahum yarjiun, ili watu wapate kurejea. Tunachotakiwa sisi, Allah, kila tunavyoona tumeletewa janga hili, kitu cha kwanza ni kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kurudi kwa Allah, tumemkosea wapi? Tumefanya nini lilokuwa hivi na hivi na hivi ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala halipendi? Hilo ndio jambo muhimu kabisa tunatakiwa tuwe nalo. Mengine yanafuata katika level yetu tunayoijua. Kwa hiyo Allah anatuletea haya, tujiulize wapi tumekosea, wapi tumekwenda kinyume na maelekezo yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anatuletea ili tukae sawa, lengo la allahum yarjiuna, ili wao wapate kurejea. Wa kam min ayatin yamurruna alaiha fil ardi wa fis samai, ngapi katika dalili za uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala zinawapitikia wanadamu duniani na mbinguni wanaziona, lakini wahum anha muridhun, hali ya kuwa wao juu ya hayo yote wanayaona, lakini wanayapuuzia tu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotuletea majanga, anapotuletea maafa, anapotuletea hiki, anapotuletea hiki, mambo mbalimbali, mabalaa yanapotufika, basi kitu cha kwanza kukaa sawa, tukae sawa katika mstari uliokuwa sawa sawa, ulionyoka, tujirekebishe, tutubie, tufanye hivi, tujipendekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuondolea na aweze kuturehemu na kutuletea na kutumiminia rehema zake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama tulivyosema, leo ilikuwa tuwe na shehe wetu hapa, lakini ndo changamoto za kimtandao, kwa hiyo hatukuwa na maandalizi rasmi ya kutosha. Basi tulipopatia faminallahi, na tulipokosea faminni wa minashaitani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sijui kama kuna nyongeza yoyote au kuna jambo lolote kama ilivyo ada yetu. Naam. Naam mashekh, au hatusikilizani?
Sheikh Suleiman, tunasikilizana sana.
Tunasikia tu vizuri.
Alhamdulillah. Basi kama hatuna la ziada, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mimi
Naam, Sheikh Shaban.
samahani ustadhi, mimi
Nilitaka kidogo uirudie hii aya 39 kuhusiana na masuala ya riba kama sijaielewa vizuri. Naomba kidogo tuna kwa fupi fupi tu.
Allah anasema wama ataitum min riba liyarbu fi amwali nas, mnatoa vitu ili mpate ziada katika mali za watu. Sheikh Shabani, unakuja wewe bana, ustazi bana, na shida hapa, nimebanwa 5,000. Basi nakwambia 5,000 tu hii, ukileta utaniletea 10,000. Hayo mnayotoa ili mpate ziada. Yaani wewe unatoa kwa sababu kuna utapata ziada, lakini bila kuwepo ziada hiyo usingetoa. Basi mtambue, fala yarbu inda Allah, haina baraka hiyo mnachokitoa, haupati ziada kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lakini wama ataitum min zakatin turiduna bihi wajha Allahi, basi faulaika humul mudhaifuna, wale wanaotoa katika sadaka kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala hao wanawaongezea. Kwa hiyo anachokizungumza Allah katika aya hii, vile vitu ambavyo watu wanatoa. Kama sasa hivi ndio hili jambo limeenea sana, aya hii ndio inafanya kazi zaidi katika jamii zetu. Yaani mtu kusaidia wewe sasa hivi kitu cha kawaida kabisa, tena mtu wako wa karibu tu. Kama mimi hapa tulivyokuwa karibu hivi, naweza nikakusaidia, nikamwambia basi 1000 tu, utaniletea 1500 wiki ijayo au mwisho wa mwezi, hamna shida. Basi tunaona ni kitu cha kawaida kabisa hiki, kama tunavyoona kwenye watu kwenye mambo ya usafiri, mtu anaomba chenji tu hapa, anatoa buku anapewa 800. Yote haya ndo hayo liyarbu wa fi amwalin fala yarbu inda Allah, haipatikani ziada mbele ya Allah subhanahu. Mungu haitii baraka, haiongezi hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Basi nadhani kwa leo tufike hapa. Mwenyezi Mungu akijalia, wiki ijayo tutajitahidi kuweka mambo yetu sawa pamoja na ustadhi mapema, ili tuendelee tupate tunufaike katika kile alichokuwa ametuandalia insha Allah. Sheikh Said, naona hamna ziada eh?
Hamna la ziada nadhani. Tukumbushane tu kuwa tukiingia wengi hivi kidogo inapendeza, hata wale watu tunawaalika wanapata nguvu. Kwa hiyo nadhani wiki ijayo tutafanya testi mapema na shehe ili kama kuna mashaka tuyafiksi, japo ameniahidi kuwa wiki ijayo atakuwa na laptop yake, kwa hiyo changamoto kama hizi hazitakuwepo. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu atujalie hiyo hivyo.
Insha Allah, insha Allah. Basi insha Allah, subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Alhamdulillah.